Wanafunzi watatu wa shule ya msingi ya Busibwabo na Lung'oli iliyoko kaunti ya Busia walikutana na mauti yao wakati walienda mtoni kuogelea, lakini wakalemewa na maji kabla ya kutambulika waliko.
Sisi tulifikiria labda wanaenda kutafuta kuni ama wako tu kwa michezo yao ya kawaida. Sisi tukaendelea na kazi yetu yenye tulikuwa tunafanya. Kisha baadaye, baada ya muda usio mrefu, tukaona kijana mmoja wa hapa nyumbani mdogo akitokezea upande mwingine huku akiambia mama yake ati mama, mmojawapo wao watoto wenye alifariki kwa hapa nyumbani alikuwa anaitwa Sheila. Kaambia mama ati Sheila ameenda, vile wametoka hapo ameenda mtoni, wameanguka kwa maji lakini hawakutoka.
Kulingana na mmoja wa wazazi hao, mmoja wa wanao ndiye aliwajuza kisa hiki na jinsi walivyozama.
Kulikuwa na watoto wadogo ambao alikuwa ameenda nao, wamekaa chini wanachukua mawe wakirusha ndani ya maji, wakirusha ndani ya maji. Nikawauliza imekuwaje, wakasema Sheila na wenzake wameingia kwa maji, wamejipaka sabuni mara ya kwanza, wakaingia kwa maji wakatoka, wakajipaka mara ya pili. Mwingine alitangulia, Sheila akawa wa pili, huyu mdogo akawa wa tatu. Nikasema na hawajatoka, ati tangu waenda hapo mama wanaogea tu ndani ya maji, hawataki kutoka nje.
Huku wakiomba serikali iingilie kati na kuwasaidia kutayarisha mazishi ya wanao, kwani hali ya maisha imewakumba koo.
Naomba serikali kama inaweza kutusaidia tubebe hizo miwili kutoka mochari tulete kwa maboma tuwasike. Hawa sasa peke yao, hata sisi majirani tukiingilia hiyo shida ni kubwa, inaweza kutushinda.
Kwenye kisa hicho, aidha, wito umetolewa kwa vijana tunapoelekea uchaguzi mkuu, wachague viongozi watakaowasaidia wakati wanapokumbwa na tatizo kama hili pasipo kuhepa.
Mimi mtu mmoja siwezi nikaweza. Sasa ningeomba tu serikali itusaidieko hata hii mambo ya nini hii yenye inakuja hii ya election ya kura. Wale wananchi mwenye mko hapa, muangalie viongozi wale wenye watakuja kutusaidia shida ikipatikana kama hii imepatikana hivi.
Agnes Mulewa, Undugu TV.